Karibu tena ndugu mtazamaji wangu kwenye channel hii ya Biblia Inasema Nini. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi jiunge nami katika maneno ya Warumi 10 mstari wake wa 9 ambao nitaomba tuongee pamoja katika maneno ili kujisafisha, maana mbele ya kusikiliza neno la Mungu ni lazima roho yako uwe umeitengeneza vizuri, roho yako uwe mweupe kabisa. Manake neno hili ambalo nalolisoma au nalolisikia, hata wachawi hata wafumu wanaweza wakalichukua wakalisoma wakalifungua, halitafanya kitu chochote. Lakini kuna ile siri ambayo tuko nayo sisi kama vile Wakristo ambayo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anafanya haya maneno kuwa maneno ya kweli, na ndio maana pale ambapo unapotaka kusikiliza neno la Mungu au kusoma Biblia ni lazima ujipange kwanza kiroho, roho yako iwe safi, samea yeyote aliyekukosea, alafu uwe na roho nyeupe. Na ukishakuwa na roho nyeupe hapo, tafadhali unaweza sasa ukaanza mambo yako. Basi hebu nikukaribishe leo katika yale maneno ya Warumi 10:9, alafu tuseme pamoja na Mungu akusamee ili tuwe pamoja katika yote. Yesu Kristo, nakuja mbele zako. Mimi ni mtenda dhambi. Mimi ni mtenda dhambi. Nisamee makosa yangu yote na unioshe na hisopo ya damu yako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Yes. Kama hayo maneno umeyaongea katika roho yako, amini kwamba Mungu amekusamea. Na kwa sasa hivi jinsi Mungu anavyokuangalia ni kama vile mtu ambaye hujawahi kufanya kosa hata siku moja. Kwa hiyo nitaomba wewe uwe nami katika haya machache. Kwa siku ya leo tafadhali, niliguswa sana ili niongelee kuhusu au mapato. Katika lugha ya Kiingereza wanasema possessions. Kila kitu ambacho uko nacho. Kila kitu ambacho uko nacho. Hicho ndo nataka niongelee leo. Na nimekuja kujikuta kwamba sisi wanadamu kwa wakati huu mara nyingi sana tunavipatia muda vile vitu ambavyo tumevipokea kutoka kwa Mungu na tunamnyima yeye mwenyewe aliyetupatia ule muda. Sasa swali inakuja kwamba kwa nini uheshimu kile kitu ambacho umepokea kutoka kwa Mungu kuliko kuheshimu yeye mwenyewe aliyokileta hicho kitu? Tunataka leo tuongee kidogo kwa hayo maneno, kwa sababu mara nyingi tumeingia katika makosa na makosa hayo yanatuma kwamba Mungu anakosa muda katika maisha yetu, na ni kitu ambacho kinashangaza sana. Sasa kama mimi nimekupa kitu alafu hicho kitu unakichukua kuwa cha muhimu kunishinda mimi ambaye niliyekupatia, jiulize kwamba utapata kingine. Nataka nisome na wewe Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake pale ya 29, alafu tutaanza 13 tunamalizia 14. Inasema hivi: basi sasa Mungu wetu twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Hivyo ndio jinsi Biblia yangu inaongea. Mambo ya Nyakati ya Kwanza inatuambia kwamba Mungu ndiye aliyetupatia kila kitu. Na wakati kwa mfano unapotoa sadaka, unaposaidia mayatima, unamsaidia ule yatima kwa yale mambo ambayo Mungu amekubariki nayo, yale mambo ambayo Mungu amekupatia. Yes, lakini Biblia iko vizuri sana. Biblia iko vizuri sana. Nitapenda kwanza usome na mimi vile vile kitabu hichi cha Warumi 11 mstari wa 36, alafu usikie yale yanayosemwa hapa. Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu na yeye milele. Amina. Kuna versi nyingi tu ambazo zinaongea kuhusu kila kitu ambacho uko nacho ni cha Mungu, dunia na vyovyote vilivyomo vyote ni vya Mungu.
Biblia inasema hayo mambo. Ndugu yangu, inawezekana kwa wakati huu ambao tulio nao kwa sasa, wewe ulikuwa maskini hapo awali, lakini kwa sasa hivi umebarikiwa kuwa na kidogo ya pesa, tuseme pesa kawaida. Hapo mbele ulikuwa hujakuwa na mke, kwa sasa hivi umebarikiwa kuwa na mke. Ulikuwa unalia kwa ajili ya mtoto, kwa sasa hivi umebarikiwa kuwa na mtoto. Ulikuwa haujamaliza shule, lakini kwa sasa hivi umemaliza shule. Nataka nikukumbusha, nikuchukue kabisa hapo nyuma tu, wakati ule ambapo ulikuwa na matatizo. Ule wakati ambapo ulikuwa unajisikia hapa ndo nahitaji kitu hichi, Mungu nisaidie. Kumbuka huo wakati ulikuwa ni wakati ambao unapiga magoti sana. Ulifunga siku nyingi tu umefunga ili Mungu akusikilize kwa maombi yako. Wewe ulikuwa unaenda kanisani kwa wakati huu wa shida. Yaani wewe ulikuwa unajihusisha sana na mambo ya Mungu. Sana sana. Unajihusisha sana na mambo ya Mungu. Sasa huo ni wakati ambapo ulikuwa unahitaji kitu. Huo ni wakati ambapo ulikuwa unahitaji kitu kutoka kwa Mungu. Unajiweka kabisa, unajituliza, unaenda kanisani au unaomba kila wakati, usiku, unamlilia Mungu. Mungu akaona kwamba huyu mtoto ni kweli, hebu acha nimsaidie. Maana ananiomba sana, ameniomba sana, hebu acha nimsaidie Mungu, nimsaidie mimi Mungu, nimsaidie kijana huyu au msichana huyu ili maisha yake basi yaendelea kujazwa kwa aina hiyo. Cha kushangaza ni kwamba wakati ambapo ulipopokea kitu hicho, msaada huo ambao unapaswa kupokea kutoka kwa Mungu, ulijikuta kwamba yale mafungo yote yenye ulikuwa nayo hayana maana kwako tena. Ulikuwa nafunga, lakini hivi tena kufunga kwako hayapo, kwa sababu tayari kile kitu ambacho ulichokuwa nakitafuta unakipata. Unamsahau yule ambaye alikupatia hicho kitu. Cha kushangaza ni kwamba ukipata kitu kutoka kwa Mungu, ni lazima hicho kitu ukichunge. Kukichunga ni kwamba kwa Kiingereza wanasema unapaswa kukimaintain. Kwa sababu ni kama vile umepewa gari, kwa sababu sio kila mtu ambaye anapewa gari ndio anajua jinsi ya kuichunga ile gari. Kuna wale ambao wanapewa gari alafu baada ya siku fulani zitakuwa imeshaharibika, haina maana tena. Anaendesha vile apendavyo, anaipeleka vilivyo vile atakavyopenda ndo anavyopeleka ile gari mpaka inaharibika. Na kuna wale ambao pia wanapewa gari lakini anachunga vizuri sana gari ile. Anahakikisha kwamba nikiendesha niendeshe polepole, nikiendesha nihakikishe kwamba niko safe, niko na usalama, nisigonge mtu, nisigongwe huku. Ingawa hata ajali hakuna yeyote yule ambaye anaweza kulikataza. Lakini ni Mungu tu. Lakini cha ajabu ni kwamba unapewa kitu, unapaswa kujua jinsi ya kujimaintain, kukichunga. Kwa sababu mtu akikupa kitu leo na kesho kimeshaharibika, tena unaenda kwake nisaidie, au anakuona hauna, anajiuliza huyo mtu nimempa, kwani kile kitu alikuwa akijali kabisa? Inawezekanaje nimempa kitu leo na kesho kimeshaharibika? Itakuwaje? Kwa hiyo huyo mtu naye atajihisi kwamba huyo mtu hapana, hichi kitu nilichompa kwa nini achungi? Kwa hiyo sitampa kingine. Sababu Biblia inanionyesha na inanipatia nguvu za kusema kwamba kama umepewa kitu kidogo hivi na uwezo ukamanage hiyo kidogo, hauwezi ukakisafisha hicho kidogo, hauwezi ukakipeleka kwa njia nzuri, kikubwa kitakuja. Kwa sababu kama nimekupatia shilingi 50, bwana, hizo shilingi 50 zimanage bwana. Hiyo hiyo inayokupatia hiyo siku, au tuseme 1000, shilingi 1000. Sijui hao jinsi gani pesa zimeshakuwa huko, lakini tuseme tu kwamba 1000 iwe ni pesa ambazo zitakusaidia hata siku mbili au siku tatu au tuseme mwezi mzima. Pesa ambazo umepewa kwa mwezi mzima, kesho siku mbili zinamalizika. Jiulize, yule ambaye aliyekupatia pesa atajiwazaje? Au kuchukua nafasi ya kuchunga hizo pesa vizuri au kuzimanage. Sasa huyu mtu atasema kama nimempatia huyu kijana pesa 1000 za mwezi, alafu zote amemaliza kwa siku tu mbili, hata nimpe zingine ataharibu. Kwa sababu swali zitakuja, ulitumia nini? Uliuza nini? Ulifanya nini?
Kwa yale mambo ambayo aliyoyafanya tayari pale mtu naye atakuja kuona huyu kijana hapana. Kama nikitaka kumpa pesa tena ni lazima mimi mwenyewe niende nimnunulie, alafu nimpatie kile kitu ambacho nahitaji achukue. Hiyo yote ni mifano ya kuonesha kwamba umepewa kitu, lakini hicho kitu ambacho umekipewa haujakichunga vizuri. Hivyo vile ndio ilivyo na Mungu. Unaona, katika kubarikiwa na Mungu kuna vitu tofauti. Unaweza ukabarikiwa kwamba unapewa ni pesa unazipewa, lakini unaweza barikiwa pia kwamba unaponywa kwa magonjwa. Ulikuwa unahitaji kila wakati Mungu akusaidie wewe upate mtoto wengine, manake wewe miaka 20, miaka 10 haujazaa. Alafu pale unapoangalia wengine wako na watoto. Sasa cha ajabu ni kwamba hapo mbele wakati ulipokuwa na matatizo ulikuwa unaomba sana. Wewe ulikuwa muombaji sana. Mafungo kwako ilikuwa sasa ni habari ya kila siku. Huwezi chelewa kanisani hata siku moja. Hauwezi kosa kusoma Biblia yako hata siku moja, kwa sababu ulikuwa na lengo ambalo unalihitaji. Mungu akusaidie. Cha ajabu, ulipopata mtoto, maombi ni watu wanakuambia bwana twende kanisani, mimi sitaki bwana, niko sawa. Kuomba kwako tena ni mara unataka kulala unamalizia hapo. Yale ambayo Mungu amekupatia hayakutumi tena wewe sasa uendelee kuwa pembeni yake, uendelee kumsogelea. Hapana, yanakutuma tena wewe uende mbali na Mungu. Na ndio maana vitu kama hivi vinatuma mtu anarudia nyuma sana. Tayari Mungu ameshakubariki, lakini sasa wewe unaenda nyuma. Mambo ya Mungu kwako tena hauyajali sana sana, mpaka pale ambapo utapata tena matatizo mengine ndio unaona sana, oh, acha kwanza niende kwa Mungu tena. Ndugu msikilizaji na mtazamaji unanipata kwa sasa hivi, nataka tu nikuguse kwa haya hali. Mara nyingi tunaheshimu vile vitu ambavyo tumevipata kushinda yule ambaye ametupatia vitu vile. Nimeongea kwa aina hiyo ya kazi na vingine vyote. Nimeongea kwa aina ya mtoto. Lakini pia acha niongee kwa aina ya ile aina ya kuponywa. Unajua katika uponywaji kuna unaponywa na unaponywa kwa sababu usiende kutenda dhambi tena. Unaponywa kwa sababu maisha yako sasa ambayo yalikuwa hapo mbele ulikuwa unayapitia, ubadilishe hayo maisha. Hapo mbele ulikuwa mtu ambaye unakunywa pombe, ulikuwa mtu ambaye uko kwenye mabaa kila wakati, wewe na wanawake ni kila siku, wewe na vitu ambavyo vistahili ni kila pale ambapo Yesu akaribishi ndio wewe unakwenda. Lakini ukakuja kurealize kwamba kuna kitu unahitaji Mungu, ukaanza kuviacha vyote, alafu ukaanza kwamba Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Mungu anakuja kusaidia, lakini tena baada ya hapo unaanza kurudia hiyo nafasi. Sasa umesaidiwa, umeponywa. Baada ya kuponywa tena unarudia nafasi ile ile. Sasa hali yako itakuwa mbaya sana, kwa sababu Biblia inasema kwamba pepo anapotolewa kwa mtu, pepo ni kama vile ugonjwa, ugonjwa wote wa pepo ni pepo. Pepo anapotolewa kwa mtu anaenda kutafuta mahali pa kukaa. Akitoka kule anaona kwamba hakuna nafasi ambapo atakaa, mimi nataka nirudie kwangu. Anataka kurudia kwa yule mtu tena. Sasa kwa kurudia huko, wana Biblia inasema kwamba ataleta pepo wengine zaidi 7. Yaani zaidi ya wale pepo ambao walikuwa wanakujaa, wengine wa zaidi, ili wakuje wachukue nafasi yao, ili wakae sasa zaidi wa kuharibu zaidi. Na ndio maana watu wengi unakuta yuko amesaidiwa na Mungu, Mungu amemponya, lakini baada ya pale tena matatizo yanatokea, anarudia kwa yale yale, hali inaendelea kuwa ile. Alafu wataanza kusema ninaenda kusaidiwa nikaombewa, lakini kuombewa kukufanya lolote. Ne, haukumaintain. Haukuchunga huo ombezi, haukuchunga hizo mibaraka. Mibaraka utazichunga kama sasa unaanza kuishi maisha ya Kikristo, unaishi vile Yesu anataka wewe uishi, sio ambavyo vile wewe unavyotaka uishi. Hapana. Na hicho ndio tatizo, hiyo ndio tatizo kubwa sana. Tatizo kubwa sana katika maisha yetu sisi wanadamu ni hiyo. Tunaombewa, lakini baada ya kuombewa maisha yetu yanaishia hapo, alafu vingine vyote ambavyo tunaviona tunavitumia tu. Tunaanza kuregret baada ya action. Unasema, oh, mimi ni kweli inawezekanaje mimi niliombewa lakini matatizo ingali pale pale? Hapana. Eske ulipata na nafasi ya kumaintain? Ulichunga hayo mambo? Kwa hiyo ukiombewa itabidi sasa maisha yako yabadilike, uwe unaishi kama vile Yesu anavyotaka wewe kuishi.
Ukipata msaada wa Mungu wakati ulikuwa naomba unafunga, usikate yale maombi ya kufunga, endeleza yale maombi ya kufunga, hata kama ni kumshukuru Mungu kila siku, endelea hayo. Kwa sababu pale ambapo Mungu anapokubariki, Mungu akubariki kwa sababu tu ya kusaidia pale pale. Mungu anataka ile akili yako na roho yako vyote vibadilike, vimfuate yeye. Umshukuru we, ili isitokee tena wakati mwingine tena usubiri subiri, oh, niombe tena Mungu anipe kitu fulani. Kwa sababu mara nyingine Mungu anaweza akakupa bila wewe kuomba. La kwanza unapaswa kuwa na ile uhusiano mzuri wewe na Mungu. Yes. Nilitaka kusema hayo yote. Katika maisha yetu hapa tuko na makazi, tunaenda makazini, zaidi sana watu wa kutoka Marekani wana kazi nyingi ambazo mara nyingi hata mausiku, mchana, asubuhi sana wanaenda makazini. Wakitoka huko wanachoka. Mara nyingi wengine wanapata freedom ma Saturday, Sunday. Lakini kuna wengine ambao wanatumika from Monday to Sunday. Hao watu sio kwamba ni must watumike hivyo, lakini wanaona kwamba pesa ni muhimu wazipate. Sasa cha ajabu wanakosa muda wa Mungu, kwa sababu akishatoka huko kazini anachoka, chenye atapenda tu ni kukula, kuoga, kukula na kulala, finish. Hatapata muda wa kumsomea, wa kusoma neno, wa kutaka kitu kwa Mungu. Isipokuwa kuna vitu ambavyo maisha yake yanaendelea, anasubiri Mungu amsaidie. Na ndio hayo mambo ambayo nimeongelea hapa. Kama una njia ya kusema kwamba nisitumike hata siku moja katika wiki au siku mbili, patia Mungu nafasi. Mpatie Mungu nafasi kila siku katika maisha yako, lakini especially kuwa hata na siku moja ambayo unatulia katika Mungu, unasikiliza hata maneno ya Mungu, unasikiliza mahubiri, unasikiliza nyimbo za Mungu. Hiyo yote vitakujenga. Hayo ndio mambo ambayo nataka nikuongeleze leo. Nilitaka nikujuze leo kwamba sio vizuri kupatia kile kitu ambacho Mungu amekubariki nacho, kikipatia kabisa muda wote kushinda Mungu. Hata watoto, umebarikiwa mtoto, lakini sasa maisha yako ishakuwa ni mtoto tu, mtoto tu, Mungu pale hana nafasi tena. Hayo ni mabaya. Kila kitu ulicho nacho na kila kitu kilicho katika ulimwengu huu kinatoka kwa Mungu. Ndio jinsi Biblia ilivyotuambia. Kwa hiyo nakuomba kwamba unapaswa kujiuliza katika wiki yote. Angalia tu wiki yako moja tu. Sio kwamba uangalie the whole life, maisha yako yote, hapana. Angalia siku ya maisha yako, hata siku moja. Uangalie kile ambacho utafanya kesho. Kuanza asubuhi mpaka jioni, utafanya vitu gani? Na hiyo vitu yenye utafanya, jiulize ikiwa Mungu ana muda. Umemwomba Mungu akusaidie kitu fulani, amekupatia. Sasa yale yote ambayo ulikuwa unafanya hapo mbele unayaacha. Hicho ndio kitu ambacho naomba ubadilishe. Kama ulikuwa unafunga kwa mafungo ya maombi ya kuomba Mungu akutolea msaada, umeshatolewa msaada, usistop, endelea tena kufunga ili uendelee na ile relationship na Mungu, ili Mungu aendelee kukufanyia mengi zaidi ya kushinda yale ambayo uliyoyaomba. Hichi ni kitu ambacho itabidi ukiache kipite katika roho yako. Mungu hana muda tena kwetu. Isha kama WhatsApp, Facebook, kila kitu katika na hizi mafoni tunazozipewa kwa sasa hivi, wifi, internet, popote pale unapoenda unakuta ipo. Mtu anakuambia anaamka, cha kwanza cha kuamka sio Biblia. Cha kwanza anaamka anachukua simu anaangalia nimepata message gani au nina status wangapi waliangalia. Unaona maisha? Wakati hapo mbele akiamka kwanza anapaswa kwanza kuomba, kwa sababu anajua kwamba Mungu amsaidie kila anachohitaji. Kwa sasa hivi ameshabadilika. Yes, kwa kwenda kumalizia ni kwamba ile attitude au ile hali ambayo ulikuwa nayo hapo mbele ukiwa unahitaji kitu haipaswi kubadilika baada ya kupata hicho kitu. Na nikisema hali ni hali ya kimungu, hali ya kuomba Mungu, hali ya kuhitaji kitu kwa Mungu, iendelee kuwa hivyo, isibadilike. Kwa sababu ikibadilika maana yake kwamba unamwonyesha Mungu kwamba oh, nilikuwa nahitaji tu msaada wako kwa hichi kitu, na hivi jinsi umeshanisaidia, asante, bye bye. Unashindwa kuelewa kwamba hicho kitu ulichokipata kinaweza kikaporomoka, kikaharibika, kwa sababu pale unapojidisconnect, unapojiacha na Mungu, shetani naye atapata nafasi ya kuja kukuattack. Na kisha kuattack tena, baadaye utamtafuta. Utamtafuta Mungu.
Mungu nisaidie tena. Na hapo ndo Mungu atakwambia, mtoto wangu, ni kweli nimekushukuru kwa kuniomba, lakini siko hapa kukusaidia ili wewe tu uishi maisha yako. Nataka nikusaidie na ubadilike. Na mara nyingi Mungu atasikia maombi yako, atakaa kimya. Hapendi kukujibu, anataka, yani anageuza hata mgongo wake asisikie hata kitu. Ili na wewe ukuwe na mawazo tu, lakini tayari anaweka mlango wazi ukuje kwake. Unapotakiwa kukifanya ni kwamba ni kubadilisha maisha yako. Badilisha maisha yako na endelea kumfuata Yesu, Yesu wa milele, sio Yesu wa kupata kile unachokihitaji. Mungu akusaidie, Mungu akulinde, Mungu akupatie nguvu za kuwa kabisa tayari kwa yale ambayo uliyoyaomba. Ukiyapata uendelee tena na Mungu. Kwa ule msaada Mungu aliyokusaidia, ulikuwa naomba, ukishapata uendelee kuomba tena, usikatike. Mungu amekusaidia watoto, wale watoto wasiwe kila kitu ambacho unahitaji katika maisha, isipokuwa Mungu naye anakuhitaji ngambo nyingine. Huu ni mfano mzuri wa pale Ibrahimu alipojaribiwa. Mungu akamwambia, peleka mtoto wako yule ambaye niliyekupatia, yule ndo ambaye nataka uende kunichinjia, alafu umnitolee naye sadaka. Ibrahimu alikuwa anampenda Mungu zaidi ya mtoto wake. Yaani maisha yake ya Ibrahimu yote hakuyaweka kwenye mtoto wake. Ingekuwa ameyaweka kwenye mtoto wake, yaani ujue kwamba angesema Mungu hapana, huyu mtoto nampenda sana, ndio hapana, siwezi nikafanya hiyo, Mungu wote nisamehe. Lakini kwa sababu Abrahamu alikuwa anajua jinsi gani umuhimu, ukubwa gani ambao Mungu alionao kwa maisha yake, alijua kwamba Mungu ndo alimpatia yule Isaka. Mungu alimpatia Abrahamu Isaka. Abrahamu alijua hivyo. Abrahamu alijua kwamba Mungu ndo alinipatia huyo Isaka. Na kama yeye Mungu mwenyewe ndo anaamua kwamba niende kumchinja, okay, na aliniahidi nitapata mimi maisha yangu, niseme kwamba watoto wangu watakuwa wengi kama vile Najua yote verse mnajua. Aliangalia mbinguni akaona nyota wengi. Alafu Mungu akamwambia watoto wako watakuwa wengi kama hizo nyota unazoziona. Hizi hesabu alishindwa kuhesabu. Sasa kuja kujiwaza tena, ajiwaze, Mungu seniambia alinipromise. Tena Mungu alinipromise sisi tulishakuwa wazee, alafu tena Mungu anataka kuchukua huyu huyu mtoto mmoja ambaye alinipatia, itakuwaje? Sasa hao watu, hiyo jamaa langu litakuja wapi kama Mungu anachukua tena mtoto wangu? Lakini kitu kimoja ambacho Abrahamu alijua kwamba Mungu ndo alinipatia huyu, Mungu ndo alinipromise, na kama yeye mwenyewe ameamua aseme achukue tena, atakuwa na njia nyingine ambayo atanisaidia. Sijakuwa na tatizo kwa sababu Mungu akipromise ana promise. Kwa hiyo Abrahamu alijua kwamba Mungu ni Mungu wa uzima. Alijua kwamba Mungu ana yote, Mungu anaweza. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anaweza, basi namwamini hivyo hivyo tu, ataweza vyote. Kwa hiyo usiheshimu sana kile Mungu alichokupatia, muheshimu Mungu. Kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa umemnyima Mungu nafasi na unakipatia kile ambacho alichokubariki nacho nafasi. Nitakupa mfano mwingine kwa kumalizia. Mtu aliyekuwa anaenda kanisani na mabajaji, au tuseme anaenda na baiskeli kanisani, au anaenda anatembea kanisani, ni mbali. Hapo awali alikuwa anahangaika, anaenda kanisani kabisa, hata na baiskeli anaenda anarudia, mvua inanyesha anaenda anarudia. Mungu siku moja akambariki na gari. Baada ya kumbariki na gari, sasa siku moja gari ikaharibika asubuhi, engine imeharibika, yani hawezi akaitengeneza kwa wakati ule. Huyo mtu akastope kwenda kanisani. Au leo siwezi enda kanisani kabisa kwa sababu gari imeharibika. Isipokuwa hapo mbele alikuwa anaenda kanisani hata na baiskeli. Kwa nini sasa hii wakati asiendi na baiskeli? Kwa sababu gari imeharibika. Yaani baraka za Mungu kwake zimetuma sasa yeye aanze kustop kwenda kanisani. Yaani baraka za Mungu zinamstop yeye kuwa na connection na Mungu tena. Kwa sababu ya ile gari kuharibika, basi haezi enda kanisani tena. Haya ni matatizo.
Gari imeharibika. Hapo mbele alikuwa anaenda na baiskeli, baiskeli ziko, lakini hivi hawezi enda na baiskeli kwa sababu aishakuwa na gari. Kwa hiyo gari ndio inakuwa sasa tatizo ya yeye kwenda kutomwabudu Mungu. Unaona kile ambacho ninachokiongea ndugu yangu? Hayo ndio mambo tunaongea kwa leo. Naomba Mungu akubariki, Mungu akufungulie roho ili umheshimu, umpe nafasi. Mara nyingi Mungu anaomba nafasi tu. Mara nyingi sio kwamba mpaka uwe perfect, uwe holy, uwe mtakatifu. Mara nyingi Mungu anataka kwamba wewe ukuwe available, uwe tu tayari, atakutumikisha. Naomba Mungu akufungue roho katika jina la Yesu. Amen.